Ikitangaza moja kwa moja kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Tayari kwa upande wa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhutasari wake. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Profesa Raymond Mosha amemtangaza Tundu Lissu rasmi kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa. Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Geita imemhukumu mkazi wa Nyakahengele kata ya Ihanamilo wilayani Geita Bwana Andrea George miaka 15 gerezani kwa kosa la kumuua mke wake bila kukusudia. Na Burkina Faso, Niger na Mali zinazotawaliwa na wanajeshi katika kanda ya Saheli zinatarajia kuungana kuunda kikosi cha wanajeshi 5,000 kupambana na ghasia za makundi ya waasi. Habari kamili. Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Profesa Raymond Mosha amemtangaza Tundu Lissu rasmi kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa kumshinda aliyekuwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Akitangaza matokeo hayo, Profesa Mosha amesema Lissu amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5, huku Mbowe akipata kura 482 sawa na asilimia 48.3. Mbali na wawili hao, pia mgombea mwingine wa kiti cha wenyekiti Odero Charles Odero amepata kura moja sawa na asilimia 0.1 ya kura zilizopigwa. Akitoa salamu za shukurani baada ya kutangazwa kuwa mwenyekiti wa Chadema, Tundu Lissu amesema chama hicho kimefanya uchaguzi wa kihistoria, huru na wa haki. Kwa ushindi huo, Lissu ataongoza chama hicho kwa miaka 5, huku msisitizo wake ukiwa ni kufanya maboresho muhimu ya kimfumo ndani ya chama hicho. Mwanza. Baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jiji la Mwanza wamesema ushindi wa Tundu Lissu kuwa mwenyekiti mpya wa taifa wa chama hicho utasaidia kupatikana kwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanachama hao wamesema hayo muda mfupi baada ya taarifa za ushindi wa Lissu ambaye alikuwa akigombea nafasi hiyo dhidi ya aliyekuwa kiongozi wa Chadema kwa miaka 21 Bwana Freeman Mbowe katika uchaguzi uliofanyika mjini Dar es Salaam. Katibu wa tawi la Chadema Nyegezi jijini Mwanza, Bwana Lucas Yohana amesema ushindi wa Lissu utakuwa na manufaa kwa Tanzania kwani utaipigania mabadiliko ya katiba mpya na kuundwa upya kwa tume huru ya uchaguzi.
Tutakapokuwa tunaingia kwenye harakati mbalimbali sasa za kiuchaguzi, tutegemee kupata katiba mpya na tume huru. Vinginevyo pengine tunaweza tusiwe kuingia ovyo ovyo, kwa sababu tumeona madhara, watu wanakubali kwa mdomo, au tunakuja kutendewa kinakuwa ni kitu kingine kabisa. Kwa sababu mwenyekiti wetu ni mwanasheria, najua haya yote atayaongoza kupitia sheria na kuyapeleka sehemu stahiki kwamba tunaonewa kwa njia hii, kwa nini imekuwa hivi na tunataka iwe. Kwa hiyo ndio tunafikiri ni Chadema mpya tena ndani ya mioyo ya watu.
Naye Bi Veronica Ikama, mkazi wa Maina, amesema chini ya uongozi wa Tundu Lissu Chadema inaenda kubadilika kwa kuongeza uwazi, kuwa na ukomo wa madaraka na uongozi wa kujali wananchi. Katika uchaguzi huo Lissu amepata kura 513 dhidi ya Freeman Mbowe aliyepata kura 482 na Odero Charles aliyepata kura moja. Geita. Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Geita mkoani Geita imemhukumu mkazi wa Nyakahengere kata ya Ihanamilo wilayani Geita Bwana Andrea George mwenye umri wa miaka 21 kifungo cha miaka 15 gerezani kwa kosa la kumuua mke wake Bi Tabu James bila kukusudia. Awali mwendesha mashtaka wa serikali wakili Scholastica Tefe ameieleza mahakama kuwa Juni 13 mwaka 2024 mshtakiwa alikutana na mke wake waliyekuwa wametengana na kumwomba kuongea naye. Baada ya mwanamke kukataa, mshtakiwa alitoa panga na kuanza kumshambulia na kumsababishia kifo. Wakili Tefe amesema tukio alilofanya mshtakiwa Andrea Ni kinyume na kifungu cha sheria namba 195 na 198 cha kanuni ya adhabu kilichofanyiwa marejeo mwaka 2022. Wakili wa utetezi Jessica Materu ameiomba mahakama hiyo kumpunguzia adhabu kutokana na kukiri kosa lake la kwanza na kutoisumbua mahakama na mshtakiwa kuwa na umri wa kufanya kazi na bado ana mtoto wa miaka 2. Baada ya utetezi huo, jaji wa mahakama kuu masjala ndogo ya Geita Kelvin Mhina amesoma hukumu dhidi ya mshtakiwa na kumfunga kifungo cha miaka 15 gerezani na kueleza kuwa kuna nafasi ya kukata rufaa kama upande wa mshtakiwa haujaridhishwa na hukumu hiyo. Kigoma. Baraza la madiwani katika manispaa ya Kigoma Ujiji limepitisha rasimu ya bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 42 ambayo ni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2025-2026 na shilingi bilioni 5.2 kati ya hizo zitatokana na mapato ya ndani. Mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Kisena Mabuba akizungumza katika baraza hilo amesema fedha hizo zitatekelezwa kwenye utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika manispaa hiyo.
Katika mwaka ujao wa fedha tumeongeza zaidi ya 30% ya mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo bajeti yetu itatoka katika bilioni 4 na sasa itaenda kuwa bilioni 5.2. Ina maana 40% inaenda kuongezeka. Tunasema tunakwenda kujenga ukumbi wa kisasa ambao utakuwa na maduka ambayo utaongeza mapato ndani ya halmashauri yetu. Tunaenda kuboresha stendi ya malori ya Masanga ambayo iko pale. Mtakumbuka kwamba sisi katika manispaa yetu tuna zaidi ya watoto 17,000 wa shule za msingi, 8,000 wanakaa chini. Tumetenga zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kwenda kutengeneza madawati kwa watoto wetu wa shule za msingi.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Kigoma Mganwa Nzota na kaimu katibu wa CCM Kigoma mjini Bwana Emmanuel Shitobelo wameshauri uongozi wa manispaa hiyo kuwa na mpango kazi madhubuti wa kukamilisha miradi ya maendeleo kwa wakati na kuongeza ukusanyaji wa mapato. Baadhi ya madiwani katika manispaa ya Kigoma Ujiji akiwemo Himidi Omar, diwani wa kata ya Kitongoni, wamesema ukusanyaji wa mapato katika manispaa hiyo umeongezeka ikilinganishwa na miaka iliyopita, hali ambayo imesababisha manispaa kutekeleza miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Niamey. Burkina Faso, Niger na Mali zinazotawaliwa na wanajeshi katika kanda ya Sahel zinatarajia kuungana kuunda kikosi cha wanajeshi 5,000 kupambana na ghasia za makundi ya waasi ambazo zimekumba mataifa hayo kwa miaka kadhaa. Waziri wa Ulinzi wa Niger, Salifou Modi, amesema kikosi hicho cha pamoja hakitakuwa tu na wanajeshi bali pia na vifaa vya anga, ardhini na kijasusi pamoja na mfumo wa uratibu, na kwamba zitaanza kufanya kazi ndani ya siku chache zijazo. Mataifa hayo matatu ni makoloni ya zamani ya Ufaransa ambako wanajeshi waliondoa tawala za kiraia katika mapinduzi kati ya mwaka 2020 na 2023. Jerusalem. Mkuu wa jeshi la Israeli amejiuzuru kufuatia mapungufu ya kiusalama yaliyosababishwa kuuawa kwa watu 1200 katika shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 lililofanywa na wanamgambo wa Hamas nchini Israel. Katika barua kwa waziri wa ulinzi, Luteni Jenerali Herzi Halevi amekiri kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF limeshindwa katika dhamira yake ya kuwalinda raia wake. Jenerali huyo amesema ataacha kazi mwezi Machi wakati wa mafanikio makubwa kwa IDF, ingawa alikiri kuwa sio malengo yote ya vita ya Israeli yamefikiwa. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Profesa Raymond Mosha amemtangaza Tundu Lissu rasmi kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa. Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Geita imemhukumu mkazi wa Nyakahengele kata ya Ihanamilo wilayani Geita Bwana Andrea George mwenye miaka kuhukumiwa miaka 15 gerezani kwa kosa la kumuua mke wake bila kukusudia. Na Burkina Faso, Niger na Mali zinazotawaliwa na wanajeshi katika kanda ya Sahel zinatarajiwa kuungana kuunda kikosi cha wanajeshi 5,000 kupambana na ghasia za makundi ya waasi.
Waza Wazua.
Msikilizaji, wema ni hazina na hata ubaya pia ni hazina. Unaweza usione matunda ya wema wako leo, lakini matunda hayo yakafaidi kizazi chako. Na unaweza usione malipo ya ubaya uliofanya, lakini yakaja yakakitesa kizazi chako. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri utaletewa duru habari.